Na sasa mkae mkijua Amolo Odinga ndiye anapanga mawaziri na anapanga ma PS. Wale wa kujinyonga waende wajinyonge. Hatuna shida na hiyo. Hatuna shida na hiyo. Mkitaka kujinyonga jinyongeni. William Samoei Ruto tano tena na tena tano tena. Asante sana Mr. Speaker na wabunge wote wa Changamwe. Huu Raila Amolo Odinga huwa anasimama, na akisimama amumpi kura. Akishaanguka serikali ikiwapeleka vibaya tena mnalalamika hawatetee. Mimi nimesikia hapa mheshimiwa akiongea ati Raila Amolo Odinga alisema SHA ni nzuri. Raila Amolo Odinga alisema Adani ni mzuri, na hakusema apewe kazi. Alisema tu ni mzuri, na akasema Adani ni rafiki yake. Umesikia? Nimesikia mheshimiwa akisema kwamba pesa za SHA ndio Amolo Odinga alienda nayo AU. Wacha za SHA, hata ingechukuliwa za Nyanza yote Raila Amolo Odinga aende nayo AU, si hatuna shida. Tuna shida gani sisi? Hatuna shida na hiyo. Angechukua za kaunti zote za Nyanza aende nao AU, si hatuna shida na hiyo. Na si ati Raila Amolo Odinga alikosa pesa. Tuko na Joho hapa Mombasa, tuko na Kidero, mabwenyenye wako ambao wangepeleka Raila Amolo AU. Hiyo usiwe na shida na hiyo. Watu wale maskini maskini ndio wanalia na hiyo, wanahangaika na hizo pesa za Amolo Odinga kwenda AU. Kwa hivyo sisi tunaenda mahali Amolo Odinga amesema, na kama Amolo Odinga amesema kwamba Ruto tena, tuko hapo bwana. Shida iko wapi? Tuko hapo kwa Amolo, bora tu Amolo Odinga amesema, sisi tuko hapo. Shida iko wapi? Hatuna shida sisi. Wale ambaye wanalia saa hii ni wale ambaye waliweka William Samoei Ruto kwa kiti. Na wakishamweka William Samoei Ruto kwa kiti, Amolo Odinga ulikuwa unataka afanye nini? Aingie hapa kule supu. Na kama Amolo Odinga anakunywa supu, sisi hatuna shida. Hatuna shida na hiyo. Shida iko wapi? Umepata bana? Alafu mkae mkijua Amolo Odinga alikuwa anashindana na mtoto wake ambaye ni Pentagon. Na mmoja wao akashinda. Sasa shida iko wapi? Tuko hapo sisi tukunywe hiyo supu. Na sasa mkae mkijua Amolo Odinga ndiye anapanga mawaziri na anapanga ma PS. Wale wa kujinyonga waende wajinyonge. Hatuna shida na hiyo. Hatuna shida na hiyo. Mkitaka kujinyonga jinyongeni. William Samoei Ruto tano tena na tena tano tena. Thank you.
Na bunge lote la Changamwe. Mimi kwa kweli nashindwa na wanabunge wa Changamwe kitu wanafikiria. Maanake mimi nishasema hapa mara nyingi kwamba rais wetu William Ruto atatawala nchi mpaka siku ile atataka kutoka yeye mwenyewe. Sababu nyinyi ndio mlimweka na mkasema Ruto tosha. Sasa mtasemaje wewe Ruto mnamwona na makosa? Agwambo Tinga Lego ameshaingia ndani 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 kabisa, na Raila atatengeneza. Kitu ambayo inababaisha watu ni kila kura ikipigwa Raila anatengeneza. Kila kura ikipigwa Raila anatengeneza. Raila anaitwa kama inaribika ama kama hairibiki. Nyinyi wenyewe mliona kitu kilifanyika hapa. Kama majensi walikuwa wameingia kwa nchi wanakoroga. Amolo aliposema kitu simame, ndio maana sasa wabunge tuko hapa. Kama si Raila tungekuwa hapa.
Na sasa nyinyi hiyo hamtaki kujua. Wanasema Raila anaingia kikoroga. Kariga koroga nani? Kariga Raila alikoroga kwenu nyumbani? Kama Kenya imesimama kwa sababu Raila alikoroga wapi? Wacheni mchezo. Raila ni simba wa Kenya, na Raila yeye kazi yake ni kutengeneza, si kuharibu. Na akiona mbele kule kunaharibika, anashikilia, anasema hapana, hatuwezi enda kwa system ya Kongo. Kongo sasa wako wapi? Watu wanahamahama. Sasa hii hapa nyinyi mngekuwa mshahama tayari, hata kikao hapa mko na kikao. Kwa hivyo tuheshimieni viongozi wetu. Viongozi kama wakina Joho, watu nawajua vizuri wako kwa government. Kama Duale, mtu namtambua vizuri kwa government, na najua wanaweza, ndio maana wako hapo. Mnaona vile pia Ndai anafanya. Na muona vile sasa hii treasury imeshikwa vizuri. Ruto aliingia hapa kama unga iko pesa ngapi? Unga moja ilikuwa 500. Sasa hii unga ni 100. Hata ukitoka pale utaenda kuchukua pale unga ufikishe nyumbani. Wakati unga ilikuwa shikiki, jamani, tukubali. Kama Raila anatengeneza tukubali. Na mimi naambia Ruto mpaka 2042 ndio Ruto aache nchi. Asanteni sana.